Great, karibuni sana. Welcome, welcome to Big Laughs. Glad you could join us here today. Now, on Sunday, we are back. We really thank God. We thank the president for opening up the economy. And so for after nearly 2 years, we're getting back to the Big Laughs. This is not just show, these are Big Laughs. Of course, I'll be hosting the first one. So right here at Quiver. There's a lot of that has been going on for the last 1 month, trying to change this place to look like an auditorium. It's a lot of work, and we thank God we are in this place. Something else that's happening on this weekend, it's my birthday. So
Sharing the birthday with the president.
welcome to Fifth Floor. Yeah,
Hey.
which fifth vlogger? I'll be telling you how old I am then. Nasimeko mkihesabu. And so it's a big one. And the idea behind Big Laughs is very different from Churchill Show. This is an African idea. And so we'll be sharing with you the vision behind the Big Laughs on Sunday. So we are excited about the first show right here at Quiver. Thika Road has always welcomed and treated us very well. So that's why we decided to bring the Big Laughs around here. Kwa sababu ni neighbor, my neighbor, majirani.
Majirani. Ndio nyumba.
Yeah, so, and we're excited, we're looking forward. Everyone will be here, and it will be looking very different from what you see here, even from the arrangement of seats, and the experience is the same. If you've watched on the roads, then you know what you're talking about. So it's a lot of work between now and Saturday and Sunday. Tumemaliza. Yes. Plugged. Naam. Aha. Plug TV. Asante sana kwa hilo swali, ningependa kulichukua binafsi. Kama nilivyotanguliza kusema ni kwamba awali tulipokuwa tukifanya zile Churchill Show on the Roads, tulikuwa tupata makaribisho mema sana na mazuri sana kila mara tukija eneo hili. Kwa hivyo tukasema kwa kurejea itakuwa jambo la busara na muhimu hapo talete show ya mwanzo hapa. So we love the reception na ndio manake ndio kwanza.
Kuuliza tu labda itakuwa tu inafanyika hapa ama itakuwa ni hiyo ya kwanza tu ya
Kwa sasa twakusudia kufanya show tatu hapa kabla mwisho wa mwezi, before December 31st, ambayo itakuwa pale Garden City. Hiyo ni ila kuvuka mwaka, lakini hapa ni kila mwezi, alafu Disemba tuna show mbili, moja ya kawaida na nyingine tunaita Samabani. So hapa tufanya show tatu kwenye huu ukumbi, ndio maanake haya mabadiliko unaona hapa ni
Kiswahili cha mbilecho ndio kukwama.
yatastawi kwa muda kiasi.
Yaani chururu si ndondondo.
Naam. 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 Naam.
What is so different? What is so different between Churchill? Nini inaleta tofauti kutoka
Yeah. Kuna mambo mengi sana. Mwanzo during COVID umeona kumekuwa skits zimekuja zikakuwa kubwa sana. So we involve in that. Also kuna new segments tuta introduce kwa the live recording. First of all, it is a stand-up comedy. Stand-up huwa ni tofauti kila wakati. Kwa hivyo then we start doing specials, special ya Sleepy, ya Otoyo na wengine zile za kizungu, and there are new acts also coming up, new talents coming up on stage. So tunaanzia male tulitoka, tukijenga tukienda mbele. Naam. Naam. Kuna wengine watakuja baadaye, wengine ni surprise acts pamoja na musicians, and that's why we calling it, it's an experience.
This time round it's an experience. Big Laughs experience. Now,
Yes, Channel 77. Yes, though I would have very much liked to ask you 77 questions.
77 question mtu mmoja.
Yes. Very rapid, yes, but I'll only ask one question. What is your big for Big Laughs?
Yeah.
What do you hope to
Okay, yeah. We want to create our own little Netflix as a continent where we can export our laughs elsewhere. Because if we are laughing and watching Indian movies, what stops Africa from sharing our content to the world? That's it. Yeah. Naam.
Churchill Show.
Naam. Naam, hii si ya television kwa sasa. Hii ni ya uje uexperience, alafu tusubiri tena mwezi ujao. Actually, what's happening ni kama tunarudi where we started with Ridiculous. We used to do the show once a month. So we build up content for a whole month. So when you come, it's once a month. And then you have to wait for the next one. So you have a whole month to prepare. Tulikuwa tunafanya Churchill Live and Churchill Show every other week. So now we might not have to go there. You have to build it again. When you've taken a break for over 2 years, I want to call the rudiments of the industry dictates you build it again slowly. I would have wanted to start, tuko hapa Kakamega, tuko Mombasa, watu 10,000, hapana. You start again, you build, you build, you build again. That's why you build sustainability and longevity for a while. Usianze juu alafu ikuwe sasa ni shida ku maintain hiyo speed na pace. Naam. Naam. Yeah. Yeah. Naam. Kama nilivyotangulia kusema, not only hata wale wanafanya skits, akina Mulamwah, Terence ambaye alikuwa anaandika mistari hapa nyuma. Sasa unaona ametokezea kabisa na mke wake Emily ambaye wote walikuwa wanafanya back office ya Churchill Show Laugh Industry. So lazima hao pia wapatiwe nafasi ya kuwa part of the show, because you cannot ignore an idea whose time has come. And the skits have shown that during COVID, that's what Kenyans want, and indeed the rest of the world. So it will be exciting to see this content coming up. And also it will be interesting to know that when we were used to do the skits with Ridiculous, see what they are doing, sio kitu mpya. We used to do it way back with Ridiculous. It's only that it's taken so long, and because of social distancing and all that, we have new talents that have come up, and it's so amazing to see what Mulamwah, Crazy Kennar, na wale wengine wote, all these amazing emerging talents come up. And you guys have helped them grow. And that's what we want. That's how you grow the economy. So soon they'll start getting paid from YouTube and all these other platforms. Yes.
Bado
Naam. Journey series itaendelea. Manake sasa hiyo ni content tofauti sana. Manake hizo za interview na target audience wake. So lazima sasa tutafutie sasa stand up mahali pake, watoto lazima watafutiwe mahali yake, animation, skits, puppetry. Like now for the first time we have a puppet with Nelson. Nelson is doing puppetry. Do you know Nelson? Ama mtamfahamu hiyo siku. Anafanya ventriloquist. Hallelujah. He's a ventriloquist. Yeah. Naam.
Hii ni kando na Big Love. I'm asking about the comedian.
Titi.
Comedian, we know you support young talent.
Yes,
So my question is very clear. Mbona hujawahi leta kwa kufanya interview?
ataletwa wakati wake utafika, atakuja. Hata huyu bado hajafanyiwa. Hata kila mtu ana wakati wake. Titi Comedian pia atafika na atakuwa interview. Na pia watu wana request, ungependa kuona so and so, ungependa. Alafu there's a whole team that looks at it. Why do we need this guy? Why do we need? Na Ana wakati mwingi sana, tutamleta. Ana talent sana kibao yule kijana. Naam.
Churchill, swali lingine hapa.
Naam. Kabla nimwachie captain azungumze. Mimi
So
nimezungumza kweli eh?
all the comedians normally refer you as the father of comedy in Kenya. How do you feel being mentioned or rather called as the father of comedy in Kenya?
Pasangu aliniambia mwanzo kabisa nilikuwa nakubali kuitwa baba. Na baba ni moja. Sasa wacha niseme mimi ni jukwaa tu, mimi ni mwalimu. Mwalimu msomi ambaye bado naendelea kusoma kila siku mambo ya hii sanaa. Na mimi nashukuru sana kwa sababu ni Mwenyezi Mungu amenipatia hiyo platform ya sisi wote kuweza kukua. The same was given an opportunity by Ridiculous, Bob Nyanja, NTV na wale wengine. So tuna grow pamoja. Very soon hii Big Laughs, hata mimi nita step back, wengine waweze kuhost. So it's not about Churchill Show, it's about others. Uganda, Tanzania, Sleepy umeona akifanya kipindi yake, Bosi Bosi hapa, everyone has a show here. So slowly as we progress. Now,
All right, mine is in regards to Titi Comedian.
yeah.
Yes, he's about 5 years, right? Yeah, what does comedy really, really mean to you as Churchill? If a 5-year-old was to ask you, what is comedy, how would you explain it to such a 5-year-old?
It's food to the soul. Yeah, if you see what Emanuela is doing in Nigeria, and I remember when I was in Joburg with Angela McKnight, and he was creating that brand for Emmanuel. It's for that girl to be able to speak to the world, for Titi to be able to speak to his generation. So kuna generation ata grow now, kuna generation ime grow now, because every generation has its own Joshua. So lazima awasilishe yale mambo ambayo watoto pia wanataka kusikiza. Naam.
Still on that, hao young comedians, kuna pia wasanii wa comedy, sijui kama umewasikia. Are you maybe having plans kuwaleta Kenya?
Naam, ndio sababu tunasema tunataka kutengeneza channel ambayo kila mtu atahusika. Yeah, so everyone will be involved. Everybody will be part of it. The big, big Laughs TV, radio and stuff. Yeah.
Churchill, majina anajulikana kama Kido, unafanya kazi na SPM Buzz, eh?
Yeah.
Ningependa kuuliza hii swali regarding Big Love.
Yeah.
Uliguzwa na roho ukaamua kukuja Big Love because mambo ilienda mbaya kwa wasanii ama uliamua liwe liwalo Big Love kwa
Mwanzo kabisa wasanii wamekaa siku nyingi sana kabla ya kufanya show. And normally what happens is if there is no big show that's happening, hata hizo endorsement unaona, hata hizi makasi za MC nini, inakuwa shida sana, manake unapotea kwa macho za watu. So mwanzo tulizungumza nao, tukakubaliana liwe liwalo, lazima turejee tena uwanjani, na ndio sababu sisi wote tumekuja kushikana mkono tuweze kuanza, alafu sasa safari iendelee kuanzia hapo. Na hapa hakuna COVID nyingine yarejea. Asante.
Well, scandal is funny. That's why I'm more prepared. In fact, I'm not here to laugh. I'm just here to share my experiences. It will be fun. Yeah, that's the essence. And it comes with the territory. Yeah, it comes with the territory. Enjoy it. In fact, I think comedy now has grown now because people have been given the permission to speak their mind. Kuna time ingebidi utafute maujanja ndio useme kitu fulani. But right now we are free to speak our mind. So, yeah, thank you for the big laughs. Yeah.
Mambo, mambo vipi?
Yes. Fiti sawa.
I'm Plug TV hapa.
Eh?
Chief from Plug TV.
Okay.
You're one of the comedians ambao walianza the aspect ya kuingia ndani ya show ukiwa umebeba vitabu na ukajiita Professor Hamo. Are we still expecting you to attain that banner ama una change and another type of comedy?
Well, I think the essence is not changing the look. It is the content. It's growing with the content. What is happening now? Eh? Is it relevant now with the problems now? What is happening in the world? So I think the essence is not really the look. It's the content. If you keep changing your content, People don't care about the look. But if your content is not okay, tutaanza kuulizana, si achana hizo vitabu. Aingie tu na farasi sasa. Unaona? So if you keep working on your content, people don't care.
Kweli, asanteni sana kwa maswali yangu yote, nimefurahia, nimeyapokea.
Yeah.
Thank you very much.
Yeah.
I am going on air in the next few minutes. Kwa hivyo kama kuna ambazo hamjaniuliza,
Cheka moja.
huyu atanijibia, ananijua kabisa maswali zote za
Mmoja hapa.
Njoo hapa.
Piga picha bro, piga picha.
Asante sana.
Yeah.
MC Tricky, because you're coming in for Otoyo.
Niulize maswali zangu bro, achana huyo fisi bwana.
Huyo hajui maswali zake.
Okay, so Churchill Show unakuanga na two sets, unapata ukienda kwenye show unapata kuna Churchill Raw alafu kuna Churchill Show. And then you guys have said that this show will be actually done on a Sunday. So itakuwa na like the two sets ama it's just one set for everything?
Ah, hiyo nitajibu aje?
Yeah.
Hiyo sasa ni ya
Tunaweka tu moja kwa moja itashikana.
Ni moja tu.
itakuwa moja tu.
All right, Channel 77 here again. Yeah, you guys are creative, right? There are many creative videos that you've created all over time since you started creating videos. Is there one specific one that stood out ukaona this was your favorite creative moment of all time for Hamo and Tricky?
I think ile yako ya Sudan.
Your favorite creative moment?
Which
Clips unamaanisha gani?
Creative moment.
Oh.
Like videos zenye mmecreate, videos mmecreate in comedy.
Kwa show ama kwa
Yeah. Hata apart from like kwa show.
ni nyingi, hatuwezi anza kuchagua moja.
Unajua wote ni kama watoto wetu. Huwezi anza kumwambia huyu sipendai tabia zake sana. Wote ni I think the essence is being able kuifanya for this all time, eh? Kwa sababu ukiingia kwa industry unafeelingi saa zingine, oh, hii ni time yako, but I think we've demystified that, eh? Juu ya kufundishwa, kuambiwa you keep going.
Maybe if I can help you, they might need to introduce themselves.
Yeah.
I thought Tricky ametoka South Sudan. Ask him how the show was, very big one.
Yeah.
Alafu we have this Nigerian here.
Anajua kitu yote.
We have Theodore.
Yes, come.
Ogadi man.
We have Theodore.
Oh, come here.
Yeah, get to know them.
Yes.
Speech, the stars.
Yo.
Tricky, swali kwako, eh? Na ningependa kwa hiyo uongee na sauti kidogo ndio tupate sauti.
Sawa sawa.
Ukiletwa kwa game na Churchill, eh? Ulikuwa na ile character ya Chokora. Should we expect the same on Big Laughs ama una expect tofauti?
Kitu I think ambao ameaddress hiyo, kitu muhimu kwa hii game inakuwa content. Hata nikakuja kama chokora kama sina content, hakuna kitu nitaambia watu. Umeget? Hata ukakujaje, bora uko na hiyo content. Tuna packaging content, then unaideliver in a way. So the most important thing na wakia sahi ni content.
Oh, utakuja to expect you.
We kuja show tuone kitu tutaona.
Swali kwa baba. Tulikuja kukujua sana kwa Auntie Boss, ha? Ulikuwa sana active but venye show ilikuja ikaisha, hatujapata a lot from you. Are we expecting a lot from you in this platform that is coming up next?
Ni marathon, inakuwaga marathon hii.
Hii marathon.
So wakati ni tofauti na kila wakati una mambo yake.
Unaweza kuja fanya aje?
Kuja hapa, kuja hapa.
Ama asijibu aondoke tu.
Yeah, simama hapa. Ah, just sit.
Leta marathon hapa.
Hii ni marathon. Haya, nikijibu swali lako,
Nikuulize tena.
uliza.
Okay. Tulikuja kukujua sana katika Auntie Boss, ha? You were so vibrant there. But ever since the show iliisha, hatujakuwa tukikuona sana katika sinema. And then all of a sudden you show up na hii series inaenda kuanza Master of Are we expecting a lot from you ama utanyamaza tena for a while?
Kweli sijanyamaza, nimekuwa nikifanya vitu, ni vile labda hazijakuwa zikionekana. Kwa sababu ni kweli unamjua na Auntie Boss, but Auntie Boss mimi nilikuwa tu actor, na kwa acting ni kama ligi tofauti tofauti. Sasa kwa sasa tunashughulika tu na Big Laugh, tuone vile itateremka nayo, alafu kile maisha italeta tutaendelea tu nayo. Asante.
Mtu anaweza uliza swali ya kizungu.
Kuna mtu amekaa hapa.
Swali ya kizungu ya Oga.
Special.
Mtu mmoja basi aulize watu wote.
Ama kizungu ni
I think I may want to ask one question before.
Ndio hiyo.
My name is Tom. I wanted to ask, why did you decide to join the Kenyan space for comedy and not Nigerian?
Thank you very much. The Kenyan space was lacking an English comedian, so I had to step in and I bring that quality in. Thank you.
Yeah, I think you can continue. Alafu for those, I know most of them, they need individual interviews. So ukiapproachiwa, wapatie hata dakika mbili tatu hivi. Thank you.
Haya, I think we are good.
All right, sawa.
Thank you very much.